Hii leo taarifa kubwa ni kuhusiana na mamia ya wakazi wa jiji la Arusha ambao ni wanaishi katika kata ya Murieti walikusanyika katika kituo kidogo cha polisi ambacho ni cha Murieti wakiwa wanataka kuonyeshwa au kutolewa kwa mtu anayefahamika kwa jina la Teleza ambaye imekuwa ikidaiwa hivi karibuni kuwaingilia au kuwabaka wanawake katika eneo hilo la Murieti. Baadhi ya wananchi hao ambao walikuwa wanaonekana kuwa na jazba wakiwa katika eneo hilo la kituo cha polisi walikuwa wanashinikiza polisi kumtoa mtu huyo ambaye inadaiwa alikamatwa majira ya saa 9 usiku akiwa katika mazingira tatanishi.
Mzazi anayeona mtoto wake amebakwa akalivumilia hili kwamba mtoto anabakwa, hicho kitu kama hakitaka kiwezekane. Kwa tunaomba serikali liangalie hili. Hatulali ndani kwetu kwa sababu ya ubakaji, na kitu tunachofanyia ni kitendo cha kikatili, na watoto wetu wanabakwa tukishuhudia. Mzazi kama hawezi kuona mtoto anabakwa avumilie. Tunaomba na tunaomba. Tunaomba ikiwezekana hata Mama Samia Rais aelewe hili. Kilio cha wanawake ni kilio kichungu sana. Tunaomba, na hata hii kukamatwa ni kwa sababu ya maombi yetu na vilio vya wamama. Hakuna kitu kibaya kama machozi ya wanawake. Tunaomba sana sana sana.
Kwa nini anatutesa hivyo jamani? Hatukai kwa amani jamani, tunapata shida sisi, hata kama tunamjua. Simjui, lakini jamani, usiku hatulali dada, naomba utuache jamani, tumeteseka sana na huyo sijui Teleza gani.
Upande wake diwani wa kata ya Murieti Francis Mbise ye mwenyewe amefika eneo hili na kuwakuta wananchi wako katika hali ya jazba, akiwa anawatuliza na kuwataka watulie wakati jeshi la polisi likiendelea kufanya kazi yake.
Mimi sijamuona, sawa eh? Nimefanya kupigiwa simu. Najua alikuwa anaenda kikao cha mkoa cha TASAF. Nisikwenda kule kwa sababu nimeambiwa wananchi wanakusanyika kituo cha polisi. Nimerudi hapa, hicho kitu OCD amesema yule mtu jana amemkamata, ameletwa kweli na wananchi wa sungusungu, lakini amepelekwa kwenda kuhojiwa. Sasa wao wanajua wamempeleka wapi. Najua huwezi kuingilia polisi. Mimi ni
Mazingira gani?
Wala waliomkamata mimi mwenyewe ningeambiwa anieleze. Mimi siwezi kusema kwamba amekamatwa kwenye mazingira gani kwa sababu sikuwepo. Sikuwepo. Na ndio naanza mimi nataka niwaombe wananchi wa Murieti waendelee kuwa na subira kwa sababu jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi yake kuhakikisha kwamba huyo mtu anapatikana.
Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi lenyewe limekuja na taarifa kuhusiana na kumkamata mtu huyo ambaye inadaiwa kwamba amekuwa akiingia katika nyumba za watu. Huyu hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha, Justin Masejo, akiwa anafafanua kuhusiana na taarifa hiyo.
7 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 6 za mchana katika maeneo ya Murombo yaliyoko jiji la Arusha kulifanyika mkutano wa ulinzi na usalama katika maeneo hayo ya Murieti, ambapo ilihusisha wananchi, vikundi vya ulinzi shirikishi pamoja na wawakilishi kutoka wilaya ya kipolisi ya Murieti. Katika kikao hicho kulijitokeza taarifa za kuwepo mtu mmoja asiyefahamika na kwamba mtu huyo anaingia katika nyumba za wananchi nyakati za usiku. Taarifa hizo hazijawahi kuwa zimeripotia katika jeshi la polisi mkoa wa Arusha kabla ya siku ya kikao cha tarehe hiyo. Baada ya kupata taarifa hizi, jeshi la polisi mkoani hapa lilianza uchunguzi wa kina kwa ushirikiano wa wananchi pamoja na timu ya makachero, ambapo leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 9 alfajiri tulifanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye jina tumelihifadhi huko maeneo ya Murombo akiwa katika mazingira ya kutatanisha. Uchunguzi wa tukio hilo na mahojiano bado yanaendelea. Nitoe wito kwa wananchi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kuendelea kukomesha uhalifu katika mkoa wetu. Nitoe pia rai kwa waandishi wa habari kuhakikisha wanatoa taarifa ambazo zimethibitishwa na jeshi la polisi ili kutokuleta taharuki kwa jamii.